Mimi naitwa Dr. Yahya Abdalla Ipuge, ni mwenyekiti wa hospitali ya Malolo Tabora. Hospitali hii imejengwa mkoani Tabora kwa juhudi za wawekezaji wawili, Bwana Hassan Kipusi ambaye ni mfanyabiashara na Dr. Saburi Kirunga ambaye ni mstaafu kutoka hospitali ya Nkinga. Walishirikiana kwa kuona kwamba ni muhimu warudishe kitu nyumbani kwao. Kwa hiyo wakaamua kujenga hospitali ya ngazi ya rufaa ya mkoa ambayo inatoa huduma za kibingwa ili kuweza kuwafikia watu wa mikoa ya Tabora na yako pembezeni. Hospitali hii imejengwa kwa kipindi cha takriban miaka 4, lakini kufikia mwaka 2019 ndio baada ya kupata usajili ikaanza kufanya kazi kwa utaratibu, na tukaanza kuona wagonjwa mwezi Februari. Tulianza wagonjwa wa nje ambao wanalipa hela taslimu na baadaye tukaanza wagonjwa wa ndani. Hivi sasa tumefikia idara zote zinafanya kazi na tunaona wagonjwa zaidi ya 300 kwa siku. Tuna uwezo wa kuona wagonjwa mpaka 5,000 kulaza na wagonjwa zaidi ya 30,000 wa nje kwa mwaka. Kwa hiyo tuna hospitali kubwa na inaenda vizuri. Katika uwekezaji, hawa wadau waliwekeza pamoja na sosi zingine waliwekeza karibuni shilingi bilioni 5, ambapo bilioni 6 kama bilioni 4 zilitokana na kwa ajili ya majengo na bilioni 2.8 kwa ajili ya vifaa na furniture na nini. Ili kuweza kufikia hiyo azma, waliomba msaada na ushirikiano na CRDB ambayo ilichangia bilioni 2 katika hizo bilioni 6.8 ambayo iliweza kufanikisha vifaa vya tiba na vile vile kukamilisha jengo la utawala ambayo inaendelea mpaka sasa. Tulivyoanza kufanya kazi tukapata changamoto zingine. Kweli majengo tunayo, wafanyakazi tunao, vifaa tunavyo, lakini kuwa na vile vitendea kazi, kwa mfano dawa na vifaa vingine, ilikuwa tunasubiri mpaka tukilipwa na NHIF au wadau wengine wa bima. Tukawasiliana tena na CRDB, bahati nzuri wakatuwekea overdraft facility ya bilioni 1 ambayo inatuwezesha kupata fedha za kuendesha hospitali wakati tunasubiri wadeni wengine kutulipa. Kwa hiyo hii imetuwezesha kuweza kutoa huduma za kibingwa, kwa mfano huduma za CT scan ambazo zilikuwa hazipatikani mkoa wa Tabora, sasa hivi zinapatikana kwa urahisi pale. Tuna madaktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa kina mama, vile vile kuna madaktari bingwa wa macho, masikio na mapua, huwa wanakuja kutoa huduma pale. Kwa hiyo kwa kupitia ushirikiano huu tumeweza kuimarisha hizi huduma na zinaenda vizuri sana. Pamoja na kwamba bado tuna changamoto kadhaa, tunawashukuru hawa wawekezaji ambao wameweka na CRDB ambayo imechangia, na tunaendelea kupambana ili tuhakikishe kwamba huduma za ubora za mfano zinapatikana katika mkoa wa Tabora kwa kuwahudumia watu wa Tabora na mikoa ya karibuni hata na nchi za jirani. Benki ya CRDB sisi wametusaidia sana. Watu wengine wenye mawazo ya kuanzisha hospitali au wanaoendesha wanapokwama, nafikiri wafikirie kuwasiliana na benki kama CRDB ambazo zinaweza zikawapa nguvu ya kuendesha, kuweza kurejesha heshima ya huduma zao.